Mimi kwa jina naitwa Musa Amri, ni mzaliwa wa Nshamba hapa hapa. Umri wangu ni miaka 58. Tatizo kubwa linalotokea, ile familia wote ni wasalafi, na wanaoleta shida ni wale masalafi ambao wako Dar es Salaam, wanatishia kwamba wana hela kubwa, yeye hata afanyeje aweza akawa shehe. Na ilishatokea mwaka jana waliandaa shehe wakampeleka Dar es Salaam, huyu huyu ambaye amekuwa kaimu, ili apewe ushehe wa wilaya, ilikuwa imeshindikana, akawa amerudi. Wamejipanga mara ya pili, huyo huyo waliyemkuwa wamemwandaa mara ya kwanza ndio sasa hivi anakaimu yale mamlaka ya shehe wetu wa wilaya. Sasa kitu kinachosikitisha kuliko maelezo, shehe wetu alipotea katika mazingira ya kutatanisha. Mimi ni muumini wa Masjid Hidaya na ni kiongozi wa Masjid Hidaya, lakini hata kwa watu kwagwa. Sasa tunaomba vyombo vya serikali walau vitutafutie shehe wetu tujue alipo. Lakini
Kwa jina ninaitwa Zaidi Isa Kwezi, ni muumini katika msikiti wa BAKWATA Nshamba. Na sisi kwa kawaida ni wakongwe wa muda mrefu pale, wazazi wetu ndio waanzilishi wa hiyo msikiti wa BAKWATA. Sasa masikitiko makubwa ni kwamba wanaleta mambo ya familia ndani ya dini, kitu ambacho kiko mbali sana. Na masikitiko yetu mpaka sasa hivi tunaanza kutangatanga, kwa sababu mpaka juzi familia walishakwenda kikao wao kukaa kwamba waumini ambao walikuwa katika upande wa Zakaria wakiingia msikitini pale watakatwa mapanga. Tulienda Ijumaa kusali kwa kulazimisha, lakini ukisikia baadhi ya watu ambao walikuwa wanampiga vita wakishirikiana na familia kama wakina Swedi wanafanya vitu vya ajabu ajabu, kujivuna kama vile wamejenga msikiti ule au msikiti ni mali ya wao ya kifamilia, ambapo msikiti ni sehemu ya waumini, hauna cha familia. Sisi mpaka tumefikia hatua ya kusikitika, kuwa na masikitiko makubwa kwamba sasa kama hili basi serikali ingilie kati, ione ni wakina nani ambao wana haki. Kama haki ya Kagimbo ndio inakuwa na kwamba wao ndio wachukue basi ule msikiti. Msikiti sio mali ya watu kusema kwamba ni mali ya familia. Msikiti ni mali ya waumini wote, anayekuja inabidi aende kuabudu pale penye imani yake inapoelekeza. Masikitiko makubwa sana, shehe wetu aliondoka ghafla bila kujua, hatujui yuko wapi mpaka sasa tunatangatanga, wengine mpaka wanashindwa kuhudhuria kwenda msikitini.
Kwa jina naitwa Bwana Isa Ibrahim Bayonga, mwenyeji wa Nshamba. Kitu ambacho kimesababisha chote kumpaka shehe akapotea kwa njia utatanishi ni familia ambayo inaongozwa na Alhaji Ahmad Kagimbo. Kuna itikadi ambayo imeingia, wanataka uchukue msikiti wa BAKWATA ambayo hiyo itikadi inaitwa Sarafi Answari, ndo wanataka kuteka msikiti wa BAKWATA. Sisi waumini ambao tulikuwa ni viongozi, kwa mfano mimi alikuwa ni katibu wa masjidi, tayari tumeshafukuzwa na shehe alifukuzwa, ndo sisi tuliamua kwenda nyumbani, lakini kesho yake shehe pamoja na familia waliondoka bila kutoa taarifa mahali popote. Mpaka sasa tunamlilia shehe wetu ambaye alikuwa ni kiongozi wetu wa wilaya ameenda wapi, na tunaomba serikali iingilie kati kumtafuta shehe wetu, maana mahali alipo hatujui. Mama yake pamoja na dada zake na watoto wake wanahangaika sana. Hayo ndio mawazo yangu, naomba serikali itusaidie kumtafuta shehe ambaye alikuwa ni kiongozi wetu wa wilaya. Tunampenda sana.
Mama yangu huyu mnavyomuona huyu ni mzee, hajitambui. Sasa kakaangu ndio alikuwa anamsaidia, kakaangu huyu. Sasa kaka baba nani baba, baada ya kaka kutoka, mama hali hanywi, anashinda analia kila siku. Hatuna msaada wowote wa kutusaidia. Tunaomba serikali tusaidie. Hatujui kaka alipo. Tunahangaika, mama anashinda analia, hata chakula hali. Tunahangaika. Chanzo ni familia ndio imeleta mgogoro wote huo.
Ndi Badiru Tigashuru.
Naitwa Badiru Tigashururu
Wa Mzinga.
wa Mzinga Nshamba.
Shehe waitu.
Shehe wetu
Nkabanza nage.
nilianza naye
Nisha yamuzaire.
Na baba yake aliyemzaa
Nishenkuru nangu tukaba tuli hamwe.
na babu yake
Orukyo ndi omu bushaasi.
Yuko kwenye masikitiko
Kubona shehe waitu mbamwihaho nkabura atamanyikire. Orukyo nangwa tinyine bingi.
kuona shehe wetu wanamtoa kwa kumuonea, hajulikani mara alipo.
Tinyine bingi kana kwongeraho n'okulira nakulira.
Eti anataka kulia, akiongeza mengi anaweza akalia kwa sababu shehe wetu ameonewa.